Grandson wa Moi wanapigania kwa koti,
Unaitwa Colin
hata calling something na ulimbeki.
Something, yeah.
Yeah, mwenye anasema president nisaidie nini, sijui anasema hana do.
Nilimuona. Zilienda wapi?
Nashinda do zilienda wapi?
Hiyo ni generational wealth. Kama uko kwa hiyo lineage ya Moi, hiyo pesa haiwezi isha, ama maybe cause nategemea kuna ile black sheep kwa family, wanaona wewe uwezani na pesa, so wanakuweka tu kando, unapeanga tu kidogo.
Hiyo do haiwezi isha. Lakini ule mtu wake huyu manze ile tu ile kumaintain.
Nilimuona condition yake,
Kai kaa nini?
sijui mrushie ka kitu anyolee, sikupenda hiyo nywele yake.
Ai manze, president atamsaidia. Manze na vile nani ubola, endango jile bro yake mwingine. Ah, sasa anko yake, juu ni grandson.
Grandson.
Ule bro ule sasa anko yao ule mbiki, endango na Gideon.
Gideon.
Mle ball harusi na wanafanya harusi ya mtoi wake, wako na kina Uhuru huko. Manze jo sio come through jo manze nephew anakapitia hapa nje.
Nephew.
Yeah. Nephew jo anapigwa na live. Manze jo nikashtua sema, na hii do yote umepeleka wapi? Na bado huko nje mnasema kuna do zingine. Huku mtaa kila kitu Moi, hii ni ya Moi Moi. Manze jo. Lakini saa zingine jo ama wanaona wewe utatumia pesa vibaya, acha tukupatie kidogo kidogo. Kila inaletanga pia enmity.
Something like that.
Sasa ujue sisi mmetufungia, nyinyi mnakula tu fiti hapo. Na si wote huyo alikuwa grand buda wetu. Tunadai hiyo do pia. Au wanaweza anza kumadana mbaya sana. Lakini tena naona jo pia wamejipin kwa makeja.
Yeah.
Kakinuka ni manze jo. Alafu nimecheki UG wameambiwa visa. Wanapea miezi 3.
Za kwenda wapi?
US. Wameambiwa ati wanaenda ile time sana anaenda kudeliver ndio anaishia. Akideliver anapewa citizenship ya mtoi. So akasema hata hiyo citizenship wapeane. Na before kupea visa wanaangalia conditions. Jota kwa inua nguo nyama nini? Kuna ball nini?
Angalia, oh, ukiwa na ball hawezi kupatia. But they said you capitalize hiyo form ya anaenda na ball ndio akizalia huko ndio apate citizenship.
Hawezi kupatia. Umeishi hivyo. Yeah, mtoi ni wazazi watabaki hapo. So wakadai sijui ni kutoka July mwenye ako nayo iko valid. From there backwards haiko. Na ukipewa unapewa for 3 months. Unajua hizi zingine wapeananga for 5 years. Ukipewa visa ni 3 months. Wewe ishia urudi. 3 months ikipita wewe ni migrant. Tukikushika ni direct from mtaa. Sasa nikashindwa mbona jo ameamulia Uganda hivi. Ama ni vile nani supporting zile staff zao. Jua anasema LGBTQ z.
Yeah, I think so.
Ni nini z?
Hajaguza mtaa.
Na mtajaguzwa.
Oh, tuko sawa, tunaweza enda.
Tuko sawa. Nani ndio tariffs tulikuwa tumetuguza siku fulani. Na chikingi saa zingine ama ni juu ile UN, si UN wamejaa huko na walisema wataongeza wase wengine. I think no wonder hawezi iguza. And I think pia inawasaidia strategically. Ni easy ya kucontrol ma neighbors. If wote wako na hizi ma military zinaitangwa nini? Jolas wanaamua kanuke.
Yeah.
Yeah, tunaweza tukaamua ni kuingia huko ndani tunaweza ingia. So I think so akaambiwa UG, akaambiwa hizo visa wamekaziwa jo 3 months. Kidogo kidogo hata hazijabaniwa.
Lakini wacha wakae kwao kwanza, wa fix nation, wa fix country yao. Mnaenda US mnaachia nani mtaa?
Fixing the nation.
Kwanza piganeni, mtoeni huu mzae hapo.
By the way, nani pia imebamba. By the way, pia nilisikia kukam kamna huku ni $30 per head ama 300.
Yeah, so
As in gava ilipitisha
come aha.
na huku huwezi enda UG urecruit for free. Ndio huyu msee atoke na shuku ni $30, siwezi kuwa 300, $30 per head. So nataka wasee so
So tunawapatia kazi, nyinyi mmeshindwa kuprovide employment to your citizen, so we need them, tuwapatie kazi, sasa tuwalipe.
kazi. Yeah. Wakuje. But we have to pay you.
We have, so hii $30 inaenda kwa gavama, inaenda kwa endeni huko.
Yeah, kwa gava. $30 per head. So inakuwa ni kama umlipi, by the way, no wonder wa nini?
So is it a form of inaitwaje?
Si alisema our labor is on demand out there.
Cause ni kama gava ina trend wasee, naona ai zi hapana.
Ati walisema wako on demand out there, so per head ni $30.
Demand wanafanya nini?
Nikainoa bani.
Eh.
So ikakuwa ni $30. So jo saa pia ni trick. Sa unless I think uende kama uende Kenya, uende kutoka huko. Juu pia TZ sionangi wasee wengi kutoka TZ.
Oh.
So nadhani pia wasee wengi ni ingia Kenya, Upata wewe inua.
Oh, by the way, nimekaa huku sana, sijui.
Much easier. Sijasikia ujue na sana.
Niliona personally, niliona MTZ mmoja. Tulimeet someone nikiwa job. Think tukaongea Kiswahili nini nini, then umetoka wapi? TZ. Nikamwambia sijaona msee mwingine.
Sijaona mtu mwingine.
Huyu mwingine nilimsikia kwa hii story nilikuwa naambia wasee waende wacheki pale YouTube. Huyu Michi.
Ah.
Ukisikiza hiyo story yake kuna vile alikuwa anaingiza makarakta moja moja, ni story noma msee. Hiyo unasikia tu kuicheki tena.
Hebu nitaicheki pia.
Alikuwa ana introduce ma characters time yake ikifika, so kuna boy fulani alimuingiza hapo MTZ, so hao ni wawili wenye nishasikia huko.
Nitaicheki. Ah, bado hata sijaipata na MTZ. Anyway,
Oh, yeah, so naelewa hiyo form, natoka country yako ndio ukuje Kenya, juu unajua ukiwa Kenya it's easy kupata access ya, yeah, no, get it.
Unaingia Kenya. It's easier. As far as kuna do zako hapo ni easier.
Hii pia Somali iko hivyo.
Nini? Yeah, wasomi pia wanaduingi hivi.
Yeah, Somali wanaingia mtaa, Eastleigh wana ingiza the
Wasomi. Hata Mwethiopia, kuna Mwethiopia alikuwa ameshow. Kalikuwa kamenuka na kwao budake ni political activist. So ikabaki watu pia waende missing. Juu sasa kamewaka mbaya na wanamdai. So yeye akaambia watu wake ni ishieni, endeni Kenya, mwende mseek refuge. Alafu mpeleke US. So wakaingia mtaa. So juu sasa hiyo sasa juu yeye yuko huko ako na huku, wao wako mtaa. So anawasaidia wakaingia. I think pia aliishia majuu. Aliishia. Hiyo yenyewe wao nini haraka sana. Nasema ni refugee. Budake asikia ajulikana huko, so hata wakicheki tu community na nini wakacheki yenyewe wanamdai. Sema huyu jamaa lazima, so akaishia nje. So Kenya inasaidia wasee.
So fit.